Kwa wakati ule certification endorsement ilikuwa ni kwa sababu mantiki ya endorsement. Lazima tuzungumzie mantiki. Yaani kwa nini kunakuwa na endorsement? Ni kama vile kwa mfano katika membership, unapoomba membership katika vilabu hivi vya Yanga na Simba, unapoomba wanachama lazima kuwe na mwanachama akuendorse kwamba mimi namjua huyu hapa Ally Mayay ni mpenzi wa timu hii. Kwa hiyo anakwenda, kwa hiyo kwa sababu yeye anaaminika ni mwanachama au ni kiongozi wa tawi, kwa hiyo anakuamini wewe kweli unaweza kuwa member. Ndio maana ya endorsement. Kwa hiyo hata uchaguzi uliopita ndio kulikuwa kuna endorsement, lakini haikuwa na matakwa ya minimum watano. Ilikuwa kiongozi yoyote wa shirikisho, mwanachama yoyote anakuendorse. Ndio sababu sisi hapa wengine tulikuwa hapa, saini tu ya mwenyekiti wa DRFA na muhuri tayari ni endorsement, kwa sababu yeye mwenyekiti wa DRFA ni mwenyekiti wa chama au mwenyekiti wa Morefa Morogoro au whatever, Kigoma, sijui Shinyanga, mwenyekiti yoyote akisha yeye ni mwenyekiti, akigonga muhuri, akikuendorse kwamba yeye ndo anakujua kwamba wewe unakidhi vigezo, unaweza kugombania katika nafasi hiyo kwa sababu una. Kwa hiyo maana endorsement ni hiyo. Kwa hiyo kwa endorsement ya wakati ule ilikuwa haina limitation, haikuwa na idadi ya watu, ilikuwa whoever mwenyekiti chama chochote anaweza akakuendorse na ukaenda. Kwa hiyo by that time wakati ule nimeenda kugombea ile 2017 endorsement ili criteria ilikuwa hivyo, lakini baadaye ndio imekuja kubadilika na ikawa hii hapa ya mahitaji ya members watano, ambao kama pia naendelea kujibu swali lile kwamba sijui hatujajipanga. Hapana jamani, mtu anapokuwa anachukua fomu kuna vitu vingi sana. Pamoja na kuwa na utashi, lazima utashi ndio utashi kwanza, alafu baadaye ni uwezo. Ukishakuwa na utashi ndio unapima uwezo. Hivyo vitu vyote tushazingatia, ndio sababu mtu anakwenda kuchukua fomu. Kwa hiyo kwa kusema kujipanga, sijui labda mtu ana define vingine, lakini kwa kujipanga nilikuwa nimejipanga, lakini masuala hayo ya endorsement ndio yamekuja kushindikana. Lakini swala la certificate mimi to me naona ni minor issue, wala sio issue. Hata pale niliwaambia vyeti vya kama original zipo, lakini original siwezi kuacha original kwa sababu anything can happen. Kwa hiyo vile ni kweli vilikuwa havijakuwa certified, lakini wakati wa interview nilikuwa navyo original, vilikuwepo, kwa sababu kwa mujibu wa sheria lazima uwe of course cha form 4 na graduate, ambavyo original wakati wa interview nilikuwa navyo.
Viongozi wa experience yako vipi, kufanya hivyo hivyo au ulibadilisha?
Sasa kwa maoni haya ambayo yametolewa sasa hivi, kwa maoni haya, kwa mitazamo haya na kwa demokrasia, kwa sababu moja kati ya michezo ambayo inaongoza kwa demokrasia duniani ni mpira wa miguu. Ndio mchezo ambao unaruhusu kila mtu kuongea. The only thing that anybody can talk about is football and politics. Kila mtu anaweza akazungumza kwa opinion yake. Kwa hiyo kutokana na opinion hizi zinazoendelea kutolewa, nafikiri tunahitaji kuwa na mijadala ya kitaifa katika baadhi ya issues, kuwa na mijadala ya kitaifa. Yaani by the time mtu anakwenda kwenye mkutano mkuu, kwa mfano mjumbe wa mkoa sijui wa Musoma au mjumbe wa mkoa anatoka pale akiwa na mtazamo, maoni ya mkoa mzima. Lakini so far kwa sasa bado ni maoni ya mtu, lakini tunakoelekea hivi vitu nafikiri vinahitaji kuwa na mijadala ya kitaifa. Yaani mpaka vinapelekwa kwenye mkutano mkuu vio vimeshakuwa vimeshajadiliwa sana kabla ya kwenda kwenye mkutano mkuu, ili kwenda wale wajumbe ambao wanawakilisha mikoa na vilabu wanakwenda kufanya maamuzi ambayo wameshajadiliwa na wadau takriban hata mwezi mmoja, miezi miwili. Kwa hiyo by the time wanafanya maamuzi au wanaamua wanapitisha, ni kitu ambacho public iko aware. Kwa hiyo to me naona hivi vitu huko mbele ya safari vinahitaji mijadala.